Wahubiri, wekeni wazi, muko upande wa Mungu bahari ama muko upande wa Mungu Mwenyezi. Lakini kuwa machotara ni unafiki na ushetani. Hebu nisome maandiko mawili matatu katika Yohana 10 mstari wa 11 na 12. Biblia inasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara, mstari wa 12 sasa, Yohana 10:12. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo sio kitu kwake. Mhubiri anatakiwa ahubiri kinga ya kweli ni watu kuacha dhambi. Kinga yoyote, dawa yoyote, tumepinga sayansi kwa vingapi? Wamesema salama kondom ni kinga. Mhubiri tangu uje ukimwi kapinga na kusema kinga ya kweli ni wewe kuacha umalaya. Kinga ya kweli ni wewe kuacha umalaya. Wahubiri tumepinga njia nyingi za kinga tangu huko enzi. Hatujawahi kugombana, hatujawahi kutishiwa, hatujawahi kusemwa ni wachochezi. Tuna hasira, tunataka kuleta choko choko. Wahubiri tumepinga njia nyingi ambazo zinadhaniwa hiyo ndio kinga. Malize kwa kusoma katika Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21. Biblia inasema, na Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ni kama vile ambavyo hautajibu lolote. Amua moja, kaa upande mmoja. Kama kinga kweli, kinga ya kweli, amua moja. Kama kinga ya kweli juu ya kile mnachoita korona, kama kinga ya kweli ni barakoa na sanitizer na chanjo, jikingeni na hivyo, lakini musiwe pande mbili. Lakini na sisi pia mtuache wengine tunaosema kinga ya kweli ni mwanadamu kuacha dhambi. Kinga ya kweli ya ugonjwa wote ni mwanadamu kuacha dhambi. Mimi mbarikiwa na watoto wangu, mimi na watoto, mimi nina watu ambao nimedhabihu. Yesu alikufa ili apate watu, na anasema na sisi tuutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Mimi nina watu ambao nimeshapata hasara ya vingi ili wapone magonjwa walionayo, ili wafanikiwe na kustawi waliofanikiwa. Hivyo wananifuata na kuniangalia kwa asilimia karibu 95, 98, 100. Wananiangalia na kufuata kila ninamopita. Mimi nina watu nyuma, mimi nina watoto, mimi nina watu wangu. Kwa hiyo tuwekane sawa hapa. Tuwekane sawa kwamba kila mtu fuata peupe, fuata peupe unachokiamini, fuata peupe, lakini usiwache kondoo waamue wenyewe. Hili jambo linazungumzia hatima ya maisha mtu. Unasikia usipochanjwa unakufa. Kwani usiwalazimishe watu wachanjwe ili waokoe? Kwa sababu kazi ya mhubiri ni kuwakinga watu na madhara. Na mimi sitaacha kuhubiri kinga ya kweli ni watu kuacha dhambi. Kinga ya kweli ni watu kuacha dhambi na kumkaribia Bwana kwa maombi. Kwa maombi. Sitaacha kuhubiri hayo tangu nimeanza kuongea na mpaka siku ya mwisho. Ndio neno langu la mwisho nitakaoliongea. Kinga ya kweli ya mwanadamu juu ya ugonjwa wote na dawa ya kweli na uponyaji wa kweli ni mwanadamu kuacha dhambi. Mwanadamu kuacha dhambi. Malizie Yoshua. Malizie Yoshua. Malizie Yoshua hapa. Yoshua sura ya 24 mstari wa 15. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Joshua anasema yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana. Gwajima anakosa gani kusema yeye na nyumba yake ufufuo na uzima watamwamini Mungu, watamtegemea Mungu? Anapotosha nini? Anapotosha nini? Gwajima anapotosha nini? Hivi kusoma Biblia hii ni upotoshaji? Wahubiri, semeni mko upande gani? Wekeni msimamo wenu wazi wazi. Mko upande wa Mungu bahari ama mko upande wa Mungu Mwenyezi? Lakini kuwaacha kondoo waamue wenyewe ni unafiki, ni ushetani. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha. Ya haleluya, mtu wa Mungu. Leo nakujia na title hii isemayo, ni kweli ndiyo kazi na maana ya mhubiri, ama ni kweli mhubiri anatakiwa kuwaachia watu kuamua wenyewe juu ya jambo lililo na utata ama lililo na hatima, linalozungumzia hatima ya maisha yao, tena bila kuongea faida na hasara ya jambo lenyewe au kitu chenyewe. Narudia tena. Je, ni kweli mhubiri anatakiwa kuachia watu kuamua wenyewe juu ya jambo lenye utata linalozungumzia au linaloamua hatima ya maisha yao, tena bila kuzungumzia waziwazi au kuwaambia watu wake waziwazi faida na hasara ya kitu hicho? Maana ya kuwa kiongozi ni nini? Sio kuyaona vizuri mambo kabla ya watu, sio kuwaonyesha watu mambo yaliyo salama. Kuwa kiongozi ni nini? Ni kuchukua mali za watu na kuishi kwazo, au ni kuwaonyesha njia isiyo na majuto? Acha niulize maswali yote ambayo yako kama 7 8 hivi, alafu nitakuja kuchambua neno moja moja. Swali la pili, ni kweli mhubiri hatakiwi kuongea kinyume cha wataalamu au serikali? Ni kweli mhubiri anatakiwa kuunga mkono yote? Ni kweli wahubiri waliotutangulia katika Biblia ni watu ambao walikuwa wakiunga mkono yote ambayo watawala, wataalamu walikuwa wakiyapendekeza? Wahubiri kazi yao ilikuwa kuunga mkono yote? Swali la tatu, ni nani ambaye ndiye mpotoshaji kati ya Biblia, sayansi, serikali au anayesoma Biblia? Ni nani ambaye ni mpotoshaji? Ni kipi kinachopotoshwa kati ya kilichokuwepo na kinachokuja? Kati ya kilichokuwepo ambacho kilikuwa sahihi, kilikuwa na manufaa, na kinachokuja, kipi kinachopotosha? Ni nani ambaye anatakiwa asemwe huu ni upotoshaji? Serikali au wataalam kuisema Biblia au kumsema anayesoma Biblia kwamba ni mpotoshaji, au anayesoma Biblia au Biblia kumsema atakayeongea kinyume cha Biblia kuwa ni mpotoshaji. Yaani, kati ya Biblia inayosema Mungu akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mungu anaweza mambo yote. Mungu anaponya magonjwa yote. Kati ya Biblia inayosema hivyo au mhubiri anayesoma maandiko hayo na sayansi, wataalam, viongozi wa serikali wanaosema yote anaweza kaponya, ila korona hawezi kuponya. Korona yenyewe lazima tufuate ambayo wataalamu wanasema. Ni nini kinapotosha chenzie? Ni Biblia anayesoma Biblia au Biblia yaliyoandikwa kwenye Biblia ni upotoshaji kinyume cha matamko ya serikali au ya wanasayansi, au wanasayansi na watawala ndio wanaweza akawa wanapotosha kusema kinyume cha Biblia. Nini kinampotosha mwenzie? Nini kinapotosha ya mwenzie? Ni kipi kilicho sahihi kati ya wanasayansi na Biblia, au na anayesoma Biblia kwamba Mungu atakuponya ukitubu dhambi? Mungu atakuponya ukitubu. Uponyaji wa Mungu wakati wowote alipotumia chochote kuponya, alipotumia chochote kuponya, alipotumia utaalamu wowote kuponya, nyuma yake kulikuwa na ulazima wa watu aidha watubu kwanza dhambi, au alipowaponya tu walitakiwa waache wasitende dhambi tena, isiwakute baya kuliko hilo. Ni kipi ambacho ni upotoshaji kati ya hiki kingine kilichokuja ambacho chenyewe ni sayansi imeleta ufumbuzi wa mambo wa unavyoweza kupona hata bila kuacha dhambi yenyewe? Utaendelea na ukahaba wako, utaendelea na ulevi wako, utaendelea na matusi yako, utaendelea na mabaya yako. Chenyewe ni kipi ambacho kina usahihi? Kipi kinampotosha mwenzie? Kwa sababu Mungu nyakati zote, hata useme alifanya matope akaponya watu, alileta mwarobaini sijui ukaponya watu, alitangaza hili likaponya watu, chochote utakachokisema nyuma yake kilikuwa na watu hao wametubu, wamejutia, wamemgeukia Mungu, ndipo Mungu anawaponya. Ama anavyowaponya tu anasema msitende dhambi tena. Kati ya hiki na hiki ambacho sasa wewe chanja, wewe vaa barakoa, endelea na dhambi, hii ni njia ya Mungu ya kuponya. Nini ni kipi kinacho, nini kinacho mpoto, ni nini ambacho kinahitaji kuitwa upotoshaji? Swali la nne. Je, wahubiri ambao sasa wanasema hatutakii kukomenti chochote kinachotangazwa na serikali au wataalamu, kweli wao hawajawahi kwenda kutamka kinyume cha sayansi au serikali? Wahubiri ambao sasa wanasema jambo linalohusiana na korona na chanjo, wahubiri nyamazeni kabisa, msiongee faida yoyote au hasara yoyote. Sasa hivi iongee sayansi tu na wataalamu tu na serikali tu na waziri wa afya tu. Swali langu ni je, wahubiri hawajawahi kutamka jambo kinyume cha sayansi? Hawajawahi kutenda, kutamka, kuishi kinyume cha wataalam na sayansi? Hamjawahi kusikia mhubiri ambaye wataalam wanatabiri kwamba Dar es Salaam kutakuwa na mvua kubwa? Cha kwanza aliwahi kusema kwamba ningekuwepo mimi singeua kama hivyo. Jambo la pili aliwahi kusema kwamba hii mvua haitanyesha kwa neno langu, na jambo lile ni kama lilitendeka. Jambo la tatu alisema ile kauli yake ya kwanza, mvua haiwezi kuua sana nikiwepo kwenye mji wa Dar es Salaam, kwa sababu ule wa kwanza sikuwepo Dar es Salaam. Ikaja iliyoua mara mbili ya ilivyoua mara ya kwanza akiwepo pale pale. Hajawahi kutamka hicho. Hatujawahi kusikia siku moja watabiri wanasema kuna kimbunga Job, wataalam wanasema kuna kimbunga Job kinakuja, na wakatokea wahubiri waliosema hakitakuja na hakikuja. Hivi katika yale waliowahi kutamka wahubiri hiki hakitafanyika, wakati wataalamu wamesema kitafanyika, walichukuliwa hatua gani? Mbona wahubiri kuanzia kwenye Biblia mpaka sasa ni watu ambao Ukiri mambo yaliyo, kwa mfano serikali ikisema tutakufa, wataalamu wakisema ugonjwa utaua. Tangu nyakati za Biblia wahubiri walikuwa wanatoa njia mbadala ili watu hawa wasife, ili watu washangamie. Na njia namba moja ilikuwa watu watubu, watu waombe, watu waache dhambi. Ni kweli, ni kweli. Ni je, wahubiri ambao sasa wanasema hatutakiwi kucomment chochote kinachotangazwa na serikali au wataalamu, kweli wao hawajawahi kwenda au kutamka kinyume cha sayansi ama serikali? Wanapochochea serikali ichukue hatua juu ya wahubiri watakaoongea pengine kinyume cha matamko hayo, je, kweli wao walichukuliwa hatua hizo? Na sasa wanaanza kusema ni masuala ya ukabila, masuala ya kuna chuki ndani ya kunataka kuletwa chokochoko. Kweli kusema Mungu anaponya ni kuleta chokochoko? Kusema Bwana ni yeye yule jana na leo na hata milele ni kuleta chokochoko? Nachojua Gwajima ni Msukuma, mimi Mbarikiwa ni Mnyakyusa. Hapa kuna ukabila wowote wa Magufuli? Naomba tu najua itatokea mhubiri yoyote asiseme, lakini asiseme. Na kupingana ni kupangana. Mimi nachojua kupingana ni kupangana. Lazima tupeane nafasi ya kupingana na kupangana. Alafu pia swala la kwamba kila aliye upande wa timu chanjo ndiye final say, mi sidhani kama ni haki. Aliye upande wa timu chanjo ndio final say. Yani yeye akishatoa comment, akishasema hatutaki kuongea juu ya chanjo, yani basi hatutaki kuongea. Yeye akisema kama kuna mtu anakosea kamshauri ofisini, yeye anaongea hadharani. Kama kuna watu unataka kuwafundisha, wafundishe chumbani, wafundishe chumbani. Yeye faida za timu yake, vitu vyake anavitangaza hadharani. Hivi kweli watu wa Mungu hawatakiwi kabisa kuongea hasara, hatari, faida ya jambo fulani? Ni watu tu watakaounga mkono serikali ndio ambao watakuwa na haki ya kuzungumza hadharani. Sisi wengine tunatakiwa tushauri, tumtafute waziri kwa siri, tumtafute waziri mkuu kwa siri. Kweli? Haya, swali la tano. Kweli mtu wa Mungu hana watu? Kweli watu wote ni wa serikali na ni wa Mungu? Mtu wa Mungu hana watu? Hana watoto? Wafuasi, waumini hawageuki kuwa familia ya mhubiri? Kweli kwenye Biblia hakuna maandishi ambayo wahubiri wanawaita wafuasi wao ni watoto wao. Wafuasi ni mwili mmoja na mhubiri, ni viungo tofauti, lakini mwili mmoja. Ni kweli hakuna maandiko ambayo yanasema inabidi mkono ukinge hatari ambayo mguu utapata hatari au madhara. Yaani jicho sasa, kila mmoja ukiwa mhubiri hautakiwi kushughulika na hatari, kuongea faida au hasara ya watakayopata wafuasi wako, watu ambao mko pamoja nao. Ni kila mmoja ajionee mwenyewe. Hivi mikono ina uwezo wa kuona macho yanavyoona? Miguu ina uwezo wa kuona macho yanavyoona? Tumbo lina uwezo wa kuona macho yanavyoona? Sio ni macho yanayoona kuongoza miguu isikanyage mahali penye nyoka, penye shimo, penye matope, penye kinyesi. Yaani kwamba mhubiri hatakiwi kuongea tahadhari, watu wenyewe watajionea wenyewe. Swali la sita, hivi hiari inakuwaga na masharti ndani yake?
Hivi hiari inakuwaga na masharti ndani yake? Huwa inataka upande mmoja tu ndio unaelezea faida na upande mwingine usiwe na uwezo wa kuelezea madhara ambayo unayaona. Hivi ndio maana ya hiari. Hiari iko hivyo. Hiari iko hivyo. Tunavyopiga kura ya ndio au la, wanaotakiwa kuelezea, kwa mfano kura ya maoni, kura ya maoni napobadilisha katiba, kura ya maoni panapokuwa na jambo fulani, wanaotakiwa kukampeni ni wale tu wanaosema katiba hii tumeandika vizuri. Hakutakiwi wawepo wengine ambao wanajua katiba haijaandikwa vizuri kusema jambo hili sio. Hiyo ndio maana ya hiari. Hiyo ndio maana ya hiari. Haya, swali la saba. Unayesema ni hiari, chanjo ni hiari, na kweli imetangazwa ni hiari, na asante Mungu Tanzania tunaendelea kufanya kwa uhiari. Lakini swali ni je, itakapokuja kutangazwa kuwa lazima utasema nini? Itakapokuja kuwekwa waziwazi kwamba ni lazima, ndipo utaanza kuambia watu hapana, sasa sayansi haiko hivi. Kwa sababu maagizo ya tahadhari chache tulizochukua na kuambiwa, tahadhari chache tulizochukua na kuambiwa kwamba ni hiari, tuzifuate, sio utashi wa nchi husika, bali ni maagizo ya wakubwa wa dunia, ni maagizo ya WHO, sio wataalamu wetu sio wataalamu wa nchi husika. Ikiwa kwenye nchi zao hao wakubwa waliotoa hizo tahadhari na kutuambia tunaumwa korona, tunaumwa, baada ya masharti yale kwenye nchi zao walioweka, walianza hivyo masharti, walianza lazima mvae barakoa, lazima mpige lockdown. Sisi hatukupiga lockdown, sisi hatukulazimishana kuvaa barakoa, lakini bado imekuwa hatuwezi kusafiri kwenye nchi zao. Wao wenyewe hawezi kununua baadhi, kupata huduma asilimia kubwa, wengine 100%, wengine 90%, wengine 45%, wengine 70%. Kuna huduma huwezi ukazipata mpaka uchanjwe. Je, watakapotukomalia sasa kwamba mwageni na mboga, mmemwaga ugali, mwageni na mboga, mumetizi sheria mbili tatu, mwageni, hebu timizeni na haya mengine lazima. We mhubiri ambaye unasema ni hiari, hivi hiari ina vitu kama hivyo. Kuna siku mhubiri mmoja nikamwona alipoenda mahali fulani alivaa barakoa, alipokuwa kanisani kwake havai barakoa. Kweli kama unatii yote na kweli vinakinga, kwa nini ukiwa mahali fulani ndipo unavaa barakoa? Kwa nini pote usivae barakoa? Huoni kwamba humo ndani kuna lazima? Huoni mnatuzuga, mnatulaza ili asiwepo wa kusema? Na nataka mfahamu, ni nchi ya Tanzania tu kote duniani iliyo na wahubiri waliosimama kidete kusimama upande wa Mungu wazi wazi ama hadharani. Na ndio maana katika moja ya klipu yangu nilisema Tanzania ndiyo ngome ya mwisho ya Mungu juu ya mnyama na mpinga Kristo aliye nyuma ya kitu kinachoitwa korona ama chanjo. Sasa nachosema, wahubiri, wekeni wazi msimamo na mtazamo wenu. Mko upande wa Mungu bahari au mko upande wa Mungu Mwenyezi? Kuwa machotara ni unafiki na ushetani. Wahubiri, wekeni wazi, mko upande wa Mungu bahari ama mko upande wa Mungu Mwenyezi? Lakini kuwa machotara ni unafiki na ushetani. Hebu nisome maandiko mawili matatu katika Yohana 10 Mstari wa 11 na 12. Biblia inasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara, mstari wa 12 sasa, Yohana 10:12. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo sio kitu kwake. Mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema huambia kondoo, nifuateni mimi. Mchungaji mwema huwaonyesha kondoo sehemu za malisho. Mchungaji mwema huwakinga kondoo zake na madhara. Huona ni afadhali yeye apate madhara kuliko watu wake. Mchungaji mwema husema maneno haya. Wakorinto 11 mstari wa kwanza anasema, munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Mchungaji ndiye mwamuzi, ndiye anayetangulia kuyaona mambo. Mhubiri ndiye anayetangulia. Mhubiri huwa habahatishi, huwa hasemi hebu yote mtakayofanya mkinifuata mimi muko sawa, msiponifuata mimi muko sawa, mkichanja kama nilivyochanja mimi muko sawa, msipochanja hamuko sawa, muko sawa. Mhubiri lazima awe na sura moja, lazima awe na sura moja, lazima aonyeshe ipi ambayo njia ni sahihi zaidi, kwa sababu ya kilichoandikwa katika Efeso 4 mstari wa 5 inasema, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Mhubiri anatakiwa atengeneze watu wenye imani moja. Imani moja ni uelewa mmoja. Imani moja ni mtazamo mmoja. Imani moja ni mwelekeo mmoja. Uelekeo mmoja. Imani moja ni swala la hawa watu kujikuta wanafanana kila kitu. Wanafanana, ndio maana Biblia inasema wala hapakuwa na aliyekuwa na uhitaji katikati yao. Mchungaji lazima atengeneze watu wenye uelewa wa aina moja. Mchungaji au mhubiri lazima atengeneze watu wanaopita nyuma yake, wanakanyaga alipokanyaga, wanakula anavyokula, wanavaa anavyovaa, wanaishi anavyoishi. Huyo ndiye hiyo ndo maana ya kuwa mchungaji ninayojua mimi kwenye Biblia. Mchungaji anatakiwa kusema nyie wenyewe mtaonaga kama jema sawa, kama sio jema sawa. Hakuna maandiko ambayo yamesema yaliwahi kuonyesha mchungaji wa kweli kabisa alitelekeza kondoo waamue wenyewe. Maana ya kuwa mchungaji, maana ya kuwa mhubiri, maana ya kuwa kiongozi ni kuwa na uwezo wa kujua pasina shaka jambo lisilo na madhara na kuwaongoza, kuwapitisha watu kwenye njia hiyo. Katika Ibrania sura ya 13, Ibrania sura ya 13 mstari wa 7, Biblia inasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Mchunguze mwenendo wao. Mwenendo ni nini? Mwenendo sio kutembea barabarani, sio kuendesha gari. Mwenendo ni hali, ni vitu unavyovifanya na namna unavyofanya na faida yake, hususan vyenye faida. Ndivyo Biblia inataka tuige imani yao, tuige mwenendo. Imani bila matendo imekufa. Inaposema igeni imani yao, manake igeni imani yao inayoonekana kwenye matendo yao. Walikubali nini? Mkubali. Walikataa nini? Mkatae. Mchungaji, mhubiri anatakiwa awe dhahiri yuko upande gani. Mchungaji, mhubiri anatakiwa awe dhahiri yuko upande gani. Mchungaji au mhubiri anatakiwa iwe uwazi au anafahamu pasina shaka kwamba jambo hili lina faida, hili lina hasara. Faida ya jambo hili 1, 2, 3. Fadhali mmoja ambaye yeye nadhani kaagiza Kaagiza waumini wake wote ila hawamtii. Ukiona waumini hawakutii, ujue wameshagundua una kitu kibaya sana. Mmoja ambaye kaagiza waumini wake wote, kaagiza ifundishwe faida tu, isigusiwe hasara. Afadhali huyo ana uthubutu, huyo ana uthubutu, huyo ana uthubutu, huyo ambaye kwa vyovyote vile kuna hatari kubwa sana ya waumini kuwa misukule. Kijana mmoja yule Dickson aliwahi kusema, ukiona mchungaji au mhubiri watu wakihama anasema mtakufa, ujue sio mhubiri wa kweli, kwa sababu yeye alishahama kwenye kanisa lililokuwepo, kwani alikufa? Sasa dini ambazo yani yenyewe tu imenyoka, mtu akihama mtakufa, mtakufa. Mwisho wa siku watu kila agizo hata walio na wanaamua kuweka mgomo baridi na kushangazwa tunakwenda wapi, lakini hawana uwezo wa kuchukua hatua na kusema peupe kwamba hili no. Wanasema kiongozi wetu huwa hapingwi, yeye ni masihi wa Bwana, hapingwi, lakini jambo lenyewe hawachukui hatua. Lakini hapa nazungumzia wale ambao wako njia panda, wanasema mtaonaga wenyewe, huyo ni mchungaji wa mshahara. Hapo my dear, unasali kanisa, kubali moja, likikukuta la kukukuta likukutage jumla. Katika kitabu changu kipya nilichotoa sasa hivi nimesema shujaa, maombi lazima yakufanye mwisho wa siku uwe shujaa. Shujaa ni mtu aliwalo na liwe, ni mtu ambaye hujitupa mzima mzima katika kila jambo analofanya. Ni mtu ambaye akikosea kila mtu anajua alikosea, akipatia kila mtu anajua alipatia. Shujaa ni mtu asiyeogopa kukosea. Shujaa ni mtu ambaye hana maamuzi ya kusimama njia panda, hujitoa mzima mzima. Na kwamba Biblia inasema uwe shujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Lazima kiongozi uwe hodari na moyo wa ushujaa. Lazima uonyeshe njia waziwazi. Uonyeshe njia waziwazi. Katika Ufunuo 3, soe maandiko hapa, mstari wa ngapi? Wa 15. Sema, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Mungu huwa hatembei na watu ambao kote wako. Mungu hatembei na watu ambao kote wako. Mungu hatembei na watu ambao wanataka kufurahisha kila mtu na kila kitu. Mungu anatembea na watu, na Daudi anasema wakuchao na wanione na wafurahi. Nitawali mchana kutwa ninawaharibu wabaya na waovu. Mungu anatembea na watu ambao upande wa waovu huyu mtu huwa kikwazo. Hatembei na mtu ambaye atafurahisha pande zote. Hatembei na mtu ambaye atafurahisha pande zote. Hatembei na mtu ambaye atafurahisha pande zote. Mungu anatembea na watu ambao, pengine nikusomea maandiko. Mungu anatembea na watu ambao upande wa waovu wanajikwaa. Huwezi ukafurahisha wenye haki na waovu kwa wakati mmoja. Huwezi ukafurahisha wenye haki na waovu kwa wakati mmoja. Zaburi 119 mstari wa 63. Mimi ni mwenzao watu wote wakuchao na wale wayatiio mausia yako. 119 hiyo mstari wa 63 na mstari wa 74 sema wakuchao na wanione na kufurahi, kwa sababu nimelingojea neno lako. 101 Zaburi 101. Tusomeane maandiko haya, sababu wengine ndio maandiko na maelezo ya buriani takalotukuta na litukute, lakini tunasoma ni Biblia. Kwa hiyo Biblia leo imegeuka ni upotoshaji. Aishivyo Jehova, utakayenena kinyume cha Biblia ndiye nitakuita mpotoshaji. Biblia inasema Maneno ya Mungu, Mungu ni amina na kweli, na kila atakayempinga, kila atakayempinga. Takusomea hilo andiko. Takusomea hilo andiko. Nilione, ngoja nisome kwanza Zaburi 101. Mstari wa 7 anasema, hata kaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila, asemaye uongo, hatathibitika mbele ya macho yangu. Asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana. 101 mstari wa 7. Mtu wa Mungu hawezi kufurahisha pande zote. Mtu wa Mungu hawezi na kigezo. Kuna maandiko, zitiini mamlaka zilizowekwa, ashindanaye na mwenye mamlaka ushindana na Mungu. Usome mstari wa 3 kwamba wenye mamlaka wanatakiwa watende mema. Usomi kwamba wenye mamlaka wanatakiwa, mstari wa 3 na wa 4 kwamba wenye mamlaka tutatii makatazo, maneno yao, tutatii maneno yao yakionekana ni mema. Unasoma wa kwanza tu na wa pili, wa tatu na wa nne hutaki kusoma. Ile Petro naichanganya changanya tu, inajaribu kunena wenye mamlaka watakapotamka matamko katika mema, hiyo yote hutaki kuiweka vizuri. Unataka mamlaka tuitii, mamlaka tuitii. Ni kweli tuitii, lakini tusitii kila kitu, tutii mema. Ni wanadamu hao, sio miungu. Wanalokosea tuambie mnakosea. Anayetakiwa kukosoa ni mtu wa Mungu. Andiko nayotaka ni Warumi 3 mstari wa 4. Hasha Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo. Hasha Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu ni mwongo, kama ilivyoandikwa, ili ujulikane kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu. Mungu naonekane kuwa amini. Mungu naonekane kuwa kweli. Aonekane kuwa kweli, na mtu yoyote atakayenena kinyume na Mungu, huyo ni mwongo. Ni mwongo. Ni mwongo. 32, Warumi 1:32, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana hao wayatendayo. Wanakubaliana na hao wayatendayo. Wanakubaliana na hao wayatendayo. Wakijua tu kabisa hayo wanayoyatenda wanastahili mauti. Wanakubaliana na hayo wayatendayo. Mhubiri hawezi kukubaliana na kila mtu. Mhubiri anakubaliana na mtu mwenye haki tu. Anaelewana na kumfurahisha na kufurahishwa na mwenye haki. Mhubiri hawi pande zote mbili. Sayansi ambayo utachanja utaendelea na uovu, utavaa barakoa utaendelea na uzinzi na umalaya. Mhubiri anasema navyo hapana. Mhubiri anasema kwanza acha dhambi kabla ya tiba yoyote na kinga yoyote. Anza kwanza na kinga ya wewe kuacha dhambi. Anza na kinga ya wewe kuacha dhambi. Alafu uone kama ugonjwa huo utakuwa kitisho kwako. Uone kama ugonjwa huo utakupata. Kwa sababu aketie mahali pasiri paka aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Atasema Bwana ndiye kimbilio yangu na ngome yake. Bwana atamfunika kwa mbawa zake na kwa manyoya yake. Kwa tauni yoyote ipitayo usiku au gizani, na uwele uharibu wa dhuhuri, ijapo watu 1000 waanguke ubavuni pake na 10,000 katika mkono wake wa kuume, hata hivyo haitamkaribia yeye, ila kwa macho yake ataona malipo ya wasio haki. Tauni haitaikaribia hema yake, haitamkaribia yeye wala hema yake. Aketie mahali pasiri paka aliye juu atubuya, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mhubiri anatakiwa ahubiri kinga ya kweli ni watu kuacha dhambi. Kinga yoyote, dawa yoyote. Tumepinga sayansi kwa vingapi? Wamesema salama kondom ni kinga. Mhubiri tangu uje ukimwi, Kapinga na kusema kinga ya kweli ni wewe kuacha umalaya. Kinga ya kweli ni wewe kuacha umalaya. Wahubiri tumepinga njia nyingi za kinga tangu huko enzi. Hatujawahi kugombana, hatujawahi kutishiwa, hatujawahi kusemwa ni wachochezi. Tuna hasira, tunataka kuleta choko choko. Wahubiri tumepinga njia nyingi ambazo zinadhaniwa hiyo ndio kinga. Malize kwa kusoma katika Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21. Biblia inasema, na Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ni kama vile ambavyo hautajibu lolote. Amua moja, kaa upande mmoja. Kama kinga kweli, kinga ya kweli, amua moja. Kama kinga ya kweli juu ya kile mnachoita korona, kama kinga ya kweli ni barakoa na sanitizer na chanjo, jikingeni na hivyo, lakini musiwe pande mbili. Lakini na sisi pia mtuache wengine. Tunaosema kinga ya kweli ni mwanadamu kuacha dhambi. Kinga ya kweli ya ugonjwa wote ni mwanadamu kuacha dhambi. Mimi mbarikiwa na watoto wangu, mimi na watoto, mimi nina watu ambao nimedhabihu. Yesu alikufa ili apate watu, na anasema na sisi tuutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Mimi nina watu ambao nimeshapata hasara ya vingi ili wapone magonjwa walionayo, ili wafanikiwe na kustawi waliofanikiwa. Hivyo wananifuata na kuniangalia kwa asilimia karibu 95, 98, 100. Wananiangalia na kufuata kila ninamopita. Mimi nina watu nyuma, mimi nina watoto, mimi nina watu wangu. Kwa hiyo tuwekane sawa, tuwekane sawa kwamba kila mtu fuata peupe, fuata peupe unachokiamini, fuata peupe, lakini usiwache kondoo waamue wenyewe. Hili jambo linazungumzia hatima ya maisha mtu. Unasikia usipochanjwa unakufa. Kwani usiwalazimishe watu wachanjwe ili waokoe? Kwa sababu kazi ya mhubiri ni kuwakinga watu na madhara. Na mimi sitaacha kuhubiri kinga ya kweli ni watu kuacha dhambi. Kinga ya kweli ni watu kuacha dhambi na kumkaribia Bwana kwa maombi, kwa maombi. Sitaacha kuhubiri hayo tangu nimeanza kuongea na mpaka siku ya mwisho. Ndio neno langu la mwisho nitakaoliongea. Kinga ya kweli ya mwanadamu juu ya ugonjwa wote na dawa ya kweli na uponyaji wa kweli ni mwanadamu kuacha dhambi. Mwanadamu kuacha dhambi. Malizie Yoshua. Malizie Yoshua. Malizie Yoshua hapa. Yoshua sura ya 24 mstari wa 15. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Joshua anasema yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana. Gwajima anakosa gani kusema yeye na nyumba yake ya ufufuo na uzima watamwamini Mungu, watamtegemea Mungu? Anapotosha nini? Anapotosha nini? Gwajima anapotosha nini? Hivi kusoma Biblia hii ni upotoshaji? Wahubiri, semeni mko upande gani? Wekeni msimamo wenu wazi wazi. Mko upande wa Mungu bahari ama mko upande wa Mungu Mwenyezi? Lakini kuwaacha kondoo waamue wenyewe ni unafiki, ni ushetani. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha.